Sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa.
Bana, huyu ambaye umetoka kumsikia hapo ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Naomba nisisitize.
Hapa namzungumzia CPA Amos Makalla, ambaye kama ulivyomsikia hapo, of course alikuwa anazungumza kuhusiana na masuala ya watu kukatwa, watu kuinguliwa. Lakini pia kama utakuwa unafuatilia vizuri, miongoni mwa taarifa ambayo kwa siku hii ya leo imetoka ambayo ilikuwa inahusu au inaonyesha moja kwa moja juu ya machukizo au kitu pekee ambacho alikuwa balozi wa Cuba kule, hapa namzungumzia Humphrey Polepole, kitu ambacho katika barua yake wakati anajiuzulu, miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumza ni miongoni pia wa masuala kama hayo. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kukizungumza pia ni juu ya uongozi, namna ambavyo nchi inaongozwa, sababu kubwa sana ambayo imempelekea yeye mwenyewe akaamua ku left. Sasa kuna kitu kingine pia hiki cha kanisa la Gwajima kuweza kufungiwa. Takumbuka kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, Humphrey Polepole ni mtu ambaye ameokoka, hata ana baadhi ya nyimbo zake za Injili ambazo binafsi yeye mwenyewe ameziimba, na ni mtu ambaye akiona jinsi anavyoona mapicha picha ambayo yanaendelea sasa hivi hapa kwetu nchini, especially kama kanisa la Gwajima ambalo kwa siku hii ya leo waumini wa kanisa la Gwajima ambao walikuwa wanasalia katika kanisa la KKM, kanisa hilo limeweza kubomolewa kama taarifa tulivyoiona katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So wengi wakawa wanafananisha pia taarifa hiyo na taarifa pia hiyo ya kujiengua au kujivua kabisa katika nafasi hiyo ya ubalozi. Kwa hiyo kwa Humphrey Polepole kujiondoa katika ubalozi wa Cuba umeibua maswali mengi zaidi. Lakini nilikuwa namsikiliza pia CPA Amos Makalla akasema kwamba yeye kwa taarifa hiyo ameipata katika mitandao ya kijamii kama sisi tulivyoipokea, lakini akamshukuru na kumpongeza kwa hatua hiyo. Unajua kuna kitu kingi ambacho watu wengi zaidi sasa hivi wanakifikiria. Unaona hata alivyokataa kugombea kwa mara nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alivyokataa kuchukua tena jimbo la Ruangwa pale, tuliona pia CPA Amos Makalla alitoka hadharani na kuzungumza na kumpongeza. Lakini pia kwa hii ya Humphrey Polepole, yeye mwenyewe binafsi naye pia nimeona amempongeza pia kwa kuweza kuachia madaraka. Lakini mpaka sasa hivi Humphrey Polepole ameamua kutulia na ameamua tu kuwa mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi kama alivyosema, lakini japo haijabainishwa au haijaainishwa mahala popote kwamba ataenda chama gani au ataenda wapi kufanya nini, hicho akijazungumzwa ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi kila mmoja anatamani kufahamu na kuelewa kwamba baada ya kutoka katika ubalozi wa Cuba kule ataenda wapi, lakini kwa nini hasa ambacho kimemfanya akaamua kuondoka kwa staili hiyo bila kuandika barua au kuandika barua labda kupeleka ofisini. Zaidi sana ameandika na kuiposti tu katika mitandao yake ya kijamii na akatulia kimya. Lakini sababu kubwa ni uongozi jinsi unavyoendeshwa, lakini pia wengi wakawa wanafananisha pia na matukio kama ya kanisa kubomolewa na ishu nyingine pia ambazo zinaendelea na watu kukatwa, jambo ambalo CPA Amos Makalla, katibu mwenezi huyo, amekuja kulitolea ufafanuzi. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi juu ya haya? Ni maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.